Yaani mimi nasema ukweli, kama mimi ni Gigi Machupi na wewe shoga yenu naye Machupi vile vile, wote machupi machupi, tutakutana kwenye akili za guys. I love myself. Some things na keep for just kuwaheshimu watu, ila mimi nikikujua ogopa sana, sababu ninajua engo za kukutolea. Nikikufahamu, najua unanifahamu, hautaongea jambo litanishtua au nitafanya au nitakataa, ila wewe utakubali.
Bana, moja kati ya matukio yaliyo happen sana sana kwenye mitandao ya Instagram yanayohusisha mastaa wengi apart from kile ambacho kilikuwa kinaendelea Dodoma and stuffs like that. Kuna tukio jingine la msanii wa kike anaitwa Gigi Money Gift. Nyakyusa huyu ameliamsha dude kupitia mtandao wake wa Instagram. Mara kadhaa ameenda live akiwa anasema anawasema mastaa. Tunajua mara baada ya watu kususia birthday party yake, baadhi ya watu walikuwa naye, alisema sana kwenye Instagram yake kupitia Insta story, lakini this time around amekuja kumsema mwanamuziki mwenzake wa kike anaitwa Nandy. Of course ilianza kwenye kipindi cha Sunday Live, Big Sunday Live cha Lily Omi Mshana pamoja na Amigala pale Wasafi TV. Juzi Jumapili alizungumza kitu kuhusiana na Nandy kwamba ni sinichi, amembania madili stuff like that. Hatukuelezwa zaidi ilikuwa namna gani, lakini kubwa zaidi anazungumza ni kwamba walipokonyana madili, dili la pesa nyingi walipokonyana bwana bwana. Sasa hiyo haikuishia Jumapili tu basi, imeendelea zaidi kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Ameenda live pia leo jana, mimi Jumatatu, amezungumza sana kwamba Nandy amemtukana tukana, of course matusi ambayo si sawa kuyaweka hadharani. Nimekuwekea pia kipande cha video mwishoni uweze kusikiliza, mwanzoni pamoja na mwishoni uweze kusikiliza na kuona pia alikuwa amepovuka namna gani. Sasa hii inaonekana imemuuma sana Gigi Money kwa sababu hata kwenye post ya Millard Ayo, mtangazaji na blogger mkubwa tu Tanzania, aliposti kwamba amefurahi kuona mwaliko wa Nandy kule Dodoma. Tunajua Nandy alikuwa na show weekend hii Dodoma. Millard Ayo akiwa ni moja kati ya watu walioalikwa, alikuwa anashukuru kwa kualikwa na Nandy Dodoma kule. Amepost clip ili ikionyesha show ya Nandy, lakini comment ya Gigi Money pale chini imeshuka akiwa anasema kwamba hampendi Nandy of course, akasema roho yake tu, amemaanisha ni mbaya, ila hajaacha kumsifia kwamba kuimba anajua. Mungu akasema Mungu hakupi vyote, hongera Nandela, akazungumza hivyo. Yaani inaonyesha kwamba kisirani chake bado kipo sana, bado kipo sana, hadi anafikia hatua ya kwenda kucomment hata kwenye posti za watu ambao wamemposti Nandy na issue zake, ana comment kwamba hamkubali vitu vingine kama hivyo, lakini wengi wanaonyesha kukubali kile ambacho amezungumza, wanampongeza kwa sababu kazungumza ukweli. Maybe hatuwezi jua, labda pengine wasanii wa kike wanazungukana sana ndio maana hawatoboi, wana unafiki mwingi sana ndio maana hawatoboi. Hiki ambacho kimetokea kwa Nandy, kamzunguka mwenzie, kachukua dili lake, hajaweka wazi zaidi dili gani lilikuwa wapi, lakini anasema kwamba amezungukwa. Nandy alimpatia tu pesa ndogo Gigi, lakini kumbe dili hilo yeye ndo amechukua, badala ya kuchukua Gigi amechukua yeye Nandy, yani alimzunguka hivi. Ibidi hilo ndo moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao sasa hivi. Gigi Money anasumbua sana kila pande, anamsema sana Nandy. Of course Nandy mwenyewe hajatokea kuconfirm ama kumjibu Gigi Money, hatujui kama itakuwa hivyo au namna gani, lakini wengi wanasubiri kuona Nandy atajibu kitu gani. Lakini wengi hatuko mbali sana na akili za Gigi, tunajua akili zake ziko vipi. Inawezekana labda pengine anapovuka tu, yuko upset na vitu vingine kama hizo.